Hii ni UhondoTV, mimi ni Fadhili Komba na jukumu letu ni moja tu, kujuza kila kitu ambacho kinaendelea kutokea sehemu mbalimbali. Nayo taarifa kutokea Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania. Taarifa kwa umma. Kesho Novemba 27 mwaka 2024, kama tunavyofahamu ni siku muhimu sana kwa taifa letu, ambapo wananchi watashiriki kupiga kura kwa ajili ya kuchagua viongozi wa serikali za mitaa. Jeshi la Polisi linapenda kuhakikishia wananchi kuwa limejipanga vizuri ili kuhakikisha upigaji wa kura unafanyika katika mazingira ya amani, utulivu na usalama. Hivyo mtaona askari polisi mtaani nje ya vituo vya kupiga kura. Lengo ni kuhakikisha usalama unakuwepo wakati wote wa kupiga kura, kuhesabu kura na kutangaza matokeo. Aidha, jeshi la polisi linatoa wito kwa kila Mtanzania kuhakikisha kuwa anadumisha amani, utulivu, upendo na usalama kipindi chote cha kupiga kura, kuhesabu kura, kutangaza matokeo na baada ya uchaguzi, na kamwe usiwe chanzo cha uvunjifu wa amani, kwani hutaonewa muhali, lazima utachukuliwa hatua za kisheria. Kamwe tusiwape nafasi wala kusikiliza au kutafuta vitendo vya viongozi au wafuasi wao ambavyo lengo lake ni kutaka kuvuruga amani, utulivu na usalama wa nchi. Imetolewa na David A. Misime DCP, msemaji wa Jeshi la Polisi, makao makuu ya polisi Dodoma, Tanzania.
Kesho Novemba 27, 2024, kama mnavyofahamu, ni siku muhimu sana kwa taifa letu ambapo wananchi watashiriki katika kupiga kura kuchagua viongozi wa serikali za mitaa. Jeshi la Polisi lingependa kuhakikishia wananchi kwamba limejipanga vizuri ili kuhakikisha upigaji kura unafanyika katika mazingira ya amani, utulivu na usalama. Hivyo mtaona askari polisi mitaani nje ya vituo vya kupigia kura, na lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba uchaguzi huo unafanyika katika mazingira ya amani na kwamba usalama unakuwepo wakati wote wa kupiga kura, kuhesabu kura na kutangaza matokeo. Aidha, jeshi la polisi linatoa wito kwa kila Mtanzania kuhakikisha kwamba anadumisha amani, utulivu, upendo na usalama kipindi chote cha kupiga kura, kuhesabu kura, kutangaza matokeo, lakini pia baada ya uchaguzi, na kamwe usiwe chanzo cha uvunjifu wa amani, kwani hutaonewa muhali, lazima utakamatwa na hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yako. Kamwe tusiwape nafasi wala kusikiliza au kufuata matamshi na vitendo vya viongozi au wafuasi wao ambavyo lengo lake ni kutaka kuvuruga amani, utulivu, usalama wa nchi yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.